Hapa we swipe up tu uende. Just swipe up. Kama hutaki kuziwa, kila mtu hutaki kukaa hapa we swipe up tu uende. Just swipe up. Kama hutaki kuziwa, kila mtu anaenda kwa soko yenye anataka. Nauza mboro, nauza mboro. Namba kwa bio, namba kwa bio, namba kwa bio. Nauza mboro. Mjulus for sale, mjulus for sale. Mjulus for sale, mjulus for sale. Mjulus for sale, mjulus for sale. Kazi ni kazi, mjulus for sale. Mjulus for sale, mjulus for sale. Kazi ni kazi. Mjulus for sale. Nauza mboro, nauza mboro. Karibu customer, karibu mteja. Nauza mboro, nunua mboro, nunua mboro. Nunua mboro kubwa nyeusi imepakwa mafuta ina shine. Unyonge mpaka usikie utamu. Nauza mboro, nauza mboro. Namba kwa bio, namba kwa bio, namba kwa bio. Nauza mboro, nauza mboro. Nauza mboro, nauza mboro. Wasichana wa Gulf, wasichana wa Gulf, nauza mboro. Wasichana wa Gulf, nauza mboro. Mboro, video 200, video 200. Nauza mboro, nauza mboro, nauza mboro. Video 200, video 200. Wasichana wenye wako Gulf kunyonga, kunyonga ni 120. Unanunua candle. Candle ikiisha ni 600. Na nyonga mpaka candle inaisha 600. Ukitaka video yenye nanyonga mpaka na mwaga, hiyo ni 400. Video na nyonga mpaka na mwaga, hiyo ni 400. Ukitaka video yenye nanyonga na mafuta ya kupika, hiyo ni 200. Video yenye nanyonga na mafuta ya kupika ni 200. Ukitaka video yenye nanyonga na sabuni, hiyo ni 150. Video yenye nanyonga na sabuni, hiyo ni 150. Video yenye nanyonga na mate, hiyo ni 200. Video ya kunyonga na mate 200. Video ya kunyonga na mate 200. Nauza mboro, nauza mboro, nauza mboro. Nyonga na mboro kubwa nyeusi, nyonga na mboro kubwa nyeusi. Wasichana, nyonga na mboro kubwa nyeusi. Hapa tunauza mboro. Nunua mboro, nunua mboro. Nunua mboro, nunua mboro. Nunua mboro, nunua mboro. Nunua mboro, nunua mboro. Namba kwa bio, namba kwa bio. Namba kwa bio, namba kwa bio. Watu wa Mjulus, nunua Mjulus, nunua Mjulus. Nimebakisha dakika 15, nauza Mjulus dakika 15. Last chance, last chance, last chance ya Mjulus. Kimbia uchukue namba kwa bio ununue Mjulus. Asante, mwingine ametuma. Asante, mimi siwadanganyi. Watu wanatuma, watu wanatuma namba kwa bio. Watu wanatuma, nunua Mjulus, nunua Mjulus. Nunua Mjulus, nunua Mjulus. Mjulus kubwa nyeusi imepiga kona. Mjulus kubwa nyeusi imepiga kona. Nunua Mjulus, nunua Mjulus. Mimi niko healthy mtu wangu. Unaona kama niko na shida yote? Niko healthy. Mboro imeshiba. Mboro imeshiba. Nunua Mjulus, nunua Mjulus. Mboro kwa bio, tumieni M-Pesa. Nauza mboro, nauza mboro, nauza mboro, nauza mboro, nauza mboro, nauza mboro. Leo huyu nani sasa huyu? Eish, watu ni wengi. Eish, huyu naye ako Qatar, plus 9 ako Qatar. Hello?
Kukuliwa ni ngapi?
Unataka kukulwa?
Eh,
Uko wapi?
niko hapa hivi Karen.
Uko Karen.
Eh,
Umenyoa kuma.
eh.
Sasa tufanye hivi, kukukula ni tenga, kukunyonya kuma ni tenga. Unatuma deposit ya 1000. Nikipata kuma yako ni tamu, nikipata kuma yako si mtaro, nikikunyonya umwage raundi ya kwanza sikulipishi.
Asubuhi kuma na brush kwanza.
Sawa.
Tuma, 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 tuma. Awa, simu ya kazi nazima mama yangu. We ngojeni. Ngojeni msitume pesa. Nataka kuona pale pesa. Leteni charger, leteni charger, leteni charger.
Na mpige kuma marashi. Usiache yote.
Kuma ya simu ya kazi imezima. Wewe mwenye ulikuwa unapiga ngoja kidogo. Mwenye ulikuwa unapiga ngoja niwashe simu. Ngoja niwashe simu. Wacha niwashe simu, wacha niwashe simu. Mwenye ulikuwa unapiga. Umesikia? Mtu anauliza kukuliwa ni ngapi?
Nataka sauti poa hivi. Nataka kukulwa.
Mtu anauliza kukuliwa ni ngapi?
Eh. Nataka kukulwa. Eh.
We uko hapo unashtuka. Mtu anauliza unasikia confidence.
Karen.
Kukuliwa ni ngapi? Ngoma iko Karen.
Jiji
Mali safi.
Ngoma iko Karen.
Ngokale mwanangu wewe.
Ngoma iko Karen.
Ah, Ngokale ngoma nyingi eh.
Nanyonya kuma nauza mboro. Nanyonya kuma nauza mboro. Kunyonya kuma ni 1000. Kuuza mboro 100. Kuma 100, kunyonya kuma 1000, mboro 100. Kunyonya kuma 1000, mboro 100.
Wewe tu mbora Bila.
Kudinyana 100. Nauza mboro, nauza mboro, nauza mboro, nauza mboro.
Nakutumia mia kate mbora. Eh, hadi ni wengi.
Nyonya matiti.
Unanyonya matiti, matiti na masaji vizuri na ulimi. Alafu napitisha mboo hapo katikati ta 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 ta.
Atia watu wote hadi watoto.
Duba duba dubs. How are you duba duba dubs? How are you doing? Duba duba dubs. Please duba. You know I love you.
We, sasa nitasema nini? Guys, honestly nitasema nini?
Hii ni dunia gani sasa tunaishi? Na hii ni Kenya gani? I see hata even it's better hii TikTok ingefungwa vile walisema. Naona hata mwenye alipeleka hiyo mswada bunge hata anafaa kupongezwa. Tulikataa bure lakini wapi? Hii ni nini sasa? Honestly, hii ni nini? Siku hizi watoto wetu wako na access kwa masimu. Ukipea mtoto simu atachokora afike hadi mahali penye hujaifika kwa hiyo simu. Niambie sasa wakipatana na huyu mwanaume mzima kunyonga ni mia sijui Honestly, hata kama hakuna kazi, why can't you self-employ yourself? Mbona msijiemploy nyinyi wenyewe? Watu wako hapo nje, of course, watu wako hapo nje wamesoma na hawana makazi. Si ujitume style ingine tofauti kushinda kufanya hii biashara. Sasa hii hata mzazi wako akikuangalia, ulisikia akisema sijui simu ya biashara imezima mama yangu. Hata huyu mama yake kama ako hai, akiangalia hiyo video atakuwa anaona nini? Surely dignity yenu ilienda wapi? Tunaelekea wapi jamani? Youths wenye wako hapa nje mnangoja muajiriwe, si mtafute kahustle kingine mfanye. Venture even into business, mfanye biashara. Ingia kwa ukulima, fanya ukulima. Ukulima by the way inalipa poa sana. Enda hata mjengo utafute pesa, save kitu kama 3000, enda ununue tukuku. Tuwakutaga mayai ngapi? Ununue kuku 600, save kitu kama 3000. Ununue, tuseme ununue jogoo 1000, sahii hazijapanda sana, sahii si December. Alafu ununue na tukuku twa kike tungapi? 600, 600, ununue tukuku tutatu. Ulete weka hapo nje uendelee kufuga. Watu wana grow hivi, lakini sasa hii biashara surely. Ati hata nyinyi niambieni, niambieni jamani, tunaenda wapi? Na wanawake wamejaa hapo, ati mwanamke mzima pia wewe unachukua simu unapiga sijui kukulwa ni ngapi? Honestly. Wanawake wa Gulf mko desperate aje? Mmetoka kunyongeshana na kina Kevo, mmerudi tena kunyongeshwa hapa online, mnauziwa mijulu si online. Mnauziwa na 120. Sijui ukidinyu, sijui ukinyongeshwa ununue candle ukinyongeshwa ikizima ni 600. Shuu. Sai mahali penye imefikia, acha Mungu ashuke, asitumane, ashuke yeye mwenyewe binafsi. Juu sioni, honestly sioni mahali penye tunaelekea. And it's better even hii TikTok yenyewe ifungwe. Wakenya wasikuwe wanatumia TikTok. Acha tukaa hivyo. By the way, wengi wetu hatuna relieve stress na hapo TikTok. Kuna watu wanafanya kazi poa hapa TikTok. Mtu anafanya content yake safi, comedy, anafanya video zake nzuri za motivation, anaweka hapo, tukiingia hapo maybe ni za comedy. At least tunafanya nini? Tunafurahia, tunacheka. Kama ni za motivation unapatana nazo, maybe ulikuwa umevunjika moyo tena unapata nguvu ya kusimama tena. Lakini sasa hizi aki to be honest, hizi kunyonga ni 100, sijui nini, sijui mboro ni 100. Mwenye alipeleka huu mswada bunge apongezwe, hata acha ifungwe, acha hiyo TikTok ifungwe, acha ifungwe kabisa. We, guys, hebu mtanipea maoni yenu hapo chini kwa comment section. Mniambie nyinyi mnaona aje? Is this the right way?
Mi hata nashindwa niongee nini, to be honest, mi nashindwa niongee nini. Acha niende tukutane kwa next video. Na kama hujasubscribe kwa channel yangu, tafadhali subscribe, like, share and comment. Alafu pia uturn on the notification bell so that nikiupload any new video ukuwe wa kwanza to be notified. Otherwise, I love you so much guys. Bye, tukutane tena kwa next video.